Je, kwa nini tukuamini wewe? Ni moja ya swali ambalo tuliliuliza ama kwenye yale maswali 10 ambayo tuliyatengeneza ili kuongeza uelewa na namna gani ya kujibu maswali unapoulizwa na kupanua uelewa wa akili kwa ujumla. Moja ya watu ambao wamejibu hilo swali, nitasoma komenti zao kama ifuatavyo. Swali liliuliza kwa nini tukuchague wewe. Tuliassume kwamba unaweza ukakutana nalo kwenye usaili wa JW ama jeshi lolote lile. Kwa hiyo tunatengeneza maswali ambayo tukijijibu sisi wenyewe yatatuongezea confidence, na swali lolote ambalo unaweza ukakutana nalo basi utakuwa unaweza kulitakwa ama kulidefend. Swali lile lilikuwa ni swali la 10 tulipotengeneza yale maswali, na swali liliuliza kwamba kwa nini tukuamini wewe? Mmoja wa watu waliojibu alisema, Rashid alisema kwa sababu mimi ni mzalendo wa nchi yangu. Alafu Vitus akasema nitafuata taratibu zote za kijeshi zilizoainishwa. Ngoja, zilizoainishwa, huyu hapa Vitus. Nitafuata taratibu zote za kijeshi zilizoainishwa kijeshi na kutii maagizo ya viongozi wangu bila shuruti. Pia nitailinda na kuipigania nchi yangu na wananchi wake kwa moyo wote. Ndugu mpenzi msikilizaji, hawa wote wamejibu swali ambalo lilikuwa linauliza kwa nini tukuamini wewe. Sasa nitalijibu kwa uelewa wangu, alafu na wewe kama una uelewa wako unaweza kulijibu. Tukutane kwenye comment kule ili tuone jibu gani ni sahihi zaidi. Lakini kwangu mimi jibu langu ningejibu kama ifuatavyo. Mimi jibu langu ningetumia SEAL mentality, ningejibu kama ifuatavyo. Imani haiji kwa maneno mengi. Kumbuka swali linasema kwa nini waniamini mimi? Ningesema ndiyo afande. Mniamini mimi kwa sababu imani haiji kwa maneno mengi, bali kwa tabia na matendo. Niko tayari kufanya kazi kwa bidii, kuvumilia mafunzo magumu, kufuata sheria na amri za jeshi na kutanguliza maslahi ya taifa muda wote. Hiyo ndiyo sababu ya kuniamini. Hilo swali nimelijibu kwa uelewa wangu, lakini hata nikiangalia vitu alivyojibu hajakosea sana, yuko sahihi pia. Kwa hiyo kama wewe pia una namna nyingine au tofauti ambayo unatamani ushare idea yako namna ya kujibu hilo swali, kwa nini tukuamini wewe? Kwa hiyo unaweza kuja kwenye comment ukaandika, na pia kama una swali lolote ambalo wewe unahisi kwamba wanaweza kuuliza, basi liandike kwenye comment, alafu tutadiscuss kwa pamoja, maana sisi wote ni ndugu na tumeungana kwenye hii channel ili kushare mawazo tofauti tofauti. Kwa hiyo kama wewe una ndugu yako ambaye ameshawahi enda kwenye usaili wa JW, muingize umwambie share mawazo yako, umenielewa? Kwa maana hiyo, ili mradi kila mtu aweze kugain kitu ambacho kitamsaidia yeye kesho au kwenye interview yoyote ile. Na mtu yoyote ambaye ashapitia interview ya aina yoyote ile, basi share kitu ambacho ulikutana nacho kwenye interview. Dondosha comment yako alafu tutadiscuss kwa pamoja, au sio? Chao.